Bonde la mifupa mikavu. Si tumewahi kuisikia hiyo? Na wahubiri wanapenda kweli kutumia maandiko haya. Ukisoma maandiko haya, anayetoa unabii huu anaambiwa, lakini mambo haya yanahusu taifa la Israeli. Ile mifupa mikavu inahusu taifa la Israeli. Acha nisome mistari michache pale, Ezekieli 37, nisome mistari michache tu, mstari wa 7 na ule wa 9, maana hizi habari zinajulikana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na mfupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Haleluya! Maandiko haya yamekuwa na tafsiri nyingi ya kibinadamu. Bwana atusaidie sana. Lakini maandiko haya yalikuwa yanahusu taifa la Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana hata Ezekieli hakujua kwamba hii mifupa mikavu ni ya namna gani, na hilo bonde ni la namna gani, na huo mtikisiko ni wa namna gani. Sita, Biblia inasema hivi: tazama, asema Bwana, nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi, nao watawavua. Na baada ya hayo nitatuma watu kuwaita wawindaji wengi, nao watawawinda watoke katika kila mlima na kila kilima na pango za majabali, maana macho yangu yaziangalia njia zao zote, hawakufichwa uso wangu usiwaone, wala haukusitirika uovu wao machoni pangu yasiuone.
Inaunganisha
Unaona, Mungu alishayaona zamani kwamba hawa hata nikiwatawanya hawatarudi, ila nitawarudisha kwa nguvu. Bwana asifiwe. Kwanza nitatuma wavuvi. Wavuvi ni ile vita kuu ya kwanza ya dunia. Bwana asifiwe. Unajua kuvua ni tofauti na kuwinda. Kuvua unatega ili samaki aingie mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo tangazo la Balfour la mwaka 1917 ilikuwa ni kama ni nyavu kwamba jamani, rudini, ruhusa imetolewa, rudini kwenu. Hao walikuwa ni wavuvi. Israeli akakataa, lakini Mungu alikuwa ameweka option mbili, wasipovuliwa watawindwa. Walipokataa mpango ule, sasa Bwana akatuma wawindaji, tena sio wachache, wengi. Haleluya! Watu wengi hawajui. Mungu akaleta vita nyingine, vita kuu ya pili ya dunia, akamuinua mwindaji hatari duniani, anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler akaingiwa na hasira ya kuwakataa Wayahudi, ya kuwachukia Wayahudi. Akasema hawa Wayahudi hawa wanajifanya wao wana akili kuliko watu wote duniani, hakika nitawamaliza. Kwa mara ya kwanza Hitler, yule dikteta wa Ujerumani, akawakusanya Wayahudi milioni 6, akawaua mara moja, milioni 6.